Habari ya wakati huu mtazamaji wa Dodoma RS TV. Karibu katika mkusanyiko wa matukio ya juma yaliyojiri ndani ya mkoa wa Dodoma yakiwasilishwa kwako na mimi Helen Minja. Kwanza ni muhtasari wake. Mkuu wa mkoa wa Dodoma akutana na viongozi wa madhehebu mbalimbali ya dini kuliombea taifa. Uwepo wa kiwanda cha kuchenjua madini jijini Dodoma watajwa kuwa chachu ya kuongeza fursa kwa wachimbaji. Na katibu tawala mkoa wa Dodoma afunga kongamano na mkutano wa chama cha wataalamu wa radiolojia jijini Dodoma. Mkuu wa mkoa wa Dodoma Mheshimiwa Rosemary Senyamule alikutana na viongozi wa dini kutoka madhehebu mbalimbali Disemba 5, 2025 katika ukumbi wa ofisi yake, ikiwa ni katika maombi ya kuliombea taifa liendelee kuwa na amani na utulivu. Mheshimiwa Senyamule alisema mkoa unaungana na Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kutoa pole kwa watu wote kutokana na kadhia iliyojitokeza Oktoba 29 na anawaomba Watanzania kuendelea kuwa na utulivu.
Kuwa tarehe 7 mpaka tarehe 9 tufanye siku ya maombi kwa mkoa wa Dodoma, kila mtu kwa imani yake. Anayetaka kuomba kwa kufunga afunge, anayetaka kumwita Mungu kwa njia yake afanye. Lakini tarehe 7, tarehe 9 sisi tuwe tuna kilele cha kumshukuru Mungu kwa ajili ya mambo atakayokuwa ametutendea. Kwa hiyo naomba mwatangazie wana Dodoma ili kila mtu kwa nafasi yake tuendelee kumwita Mungu. Mungu hana mwisho wa kuitwa, ili hizo siku tatu basi pia ziwe ni siku za maombi kwa mkoa wa Dodoma, kwa wale wenzetu ambao pia hatukupata nafasi ya kuja lao leo. Najua tungetoa nafasi huenda uwanja wa Jamhuri usingetosha, kila mtu anatamani amwambie Mungu maneno yake. Sasa kila mtu atajua nyumbani kwake au wapi amwite Mungu kwa siku hizo tatu.
Uwepo wa kiwanda cha kuchenjua dhahabu cha Eye of Africa Limited katika eneo la Area C jijini Dodoma kunatajwa kuwa chachu ya kuongeza fursa kwa wachimbaji wa madini, kuboresha upatikanaji wa masoko na kuchochea maendeleo ya kiuchumi hususan katika mkoa wa Dodoma. Hayo yalibainishwa na mkuu wa mkoa wa Dodoma Mheshimiwa Rosemary Senyamule mnamo Disemba 3, 2025 alipotembelea kiwanda hicho, ambapo ameipongeza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Rais Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa mageuzi makubwa na ya kimkakati yanayoendelea kufanyika katika sekta ya madini.
Leo tumepata nafasi ya kutembelea kiwanda kinasema Eyes of Africa ambacho kiko katika mkoa wa Dodoma, lakini ni kinafanya uchenjuaji wa hatua ya mwisho wa dhahabu, yani kwenye ule ubora wa mwisho au tunasema purity kubwa kabisa asilimia 99.5. Kiwanda hiki kinakusanya dhahabu kutoka maeneo mbalimbali yaliyo karibu ya Dodoma na yaliyo karibu na mkoa wa Dodoma, ikiwepo Dodoma wenyewe ambapo wanasema katika dhahabu wanayopata asilimia 25 takriban inatoka katika mkoa wa Dodoma, lakini nyingine inatoka katika mikoa ya Morogoro, Tanga, Singida na mikoa nyingine ya jirani. Jambo hili sisi limetufurahisha kwa mkoa wa Dodoma kwa sababu nyingi. Kwanza tunajua kwa Dodoma tunao madini mengi na tumekuwa tukisema kuwa tuna madini ya aina karibu zote kiacha Tanzanite ambayo bado hatujaigundua. Kwa leo tumeweza kushuhudia na kujiridhisha kuwa dhahabu hii pia ipo Dodoma, lakini tumefurahi kuwepo kiwanda hiki kinatengeneza soko la wananchi ambao wanachimba dhahabu. Lakini kiwanda hiki kama tunavyoona hii dhahabu tuliyoishika hapa, hii ni kwa ajili ya hifadhi ya dhahabu za Tanzania. Tumemsikia Mheshimiwa Rais akisema, tumemsikia Waziri wa Madini akisema, lakini tumemsikia Gavana Benki Kuu akisema kuwa sasa hivi Tanzania inahifadhi dhahabu, kitu ambacho hakikuweko kwenye historia huko nyuma, na jambo hili limekuwa na tija kubwa kabisa kwa nchi yetu, kwa sababu tunaona sasa kama ambavyo tunahifadhi hela, kumbe keshi za noti za nchi mbalimbali na za Tanzania, sasa hivi kumbe dhahabu nayo unaweza ukahifadhi kama akiba ya nchi.
Sasa kupitia kiwanda hiki tunaona dhahabu hii imeandikwa hapa Tanzania, ina picha ya twiga kuonyesha kokote itakakoenda watajua dhahabu hii ni hifadhi ya nchi ya Tanzania kutokea kwa wenzetu wa Benki Kuu. Tunawapongeza sana Eyes of Africa, lakini tunaipongeza serikali yetu, na sisi tunajivunia kuwa kuwepo kwa kiwanda hiki ni mafanikio makubwa ya wachimbaji, lakini tumekuwa tukitamani sana kuwa dhahabu ya Dodoma pia na madini ya Dodoma yaonyeshe tija kwa wananchi, lakini na kwa taifa letu. Kwa kupitia hiki tunachokiona, na sisi tunasikia fahari kuwa tumekuwa sehemu ya kuweka hifadhi ya dhahabu katika nchi yetu. Tunasema Tanzania ina madini mengi. Hii inadhihirisha kuwa tunayo madini, na mimi nimesikia mara nyingi wakisema swala la kuhifadhi dhahabu katika nchi nyingi za Afrika halikuwepo, liko katika nchi chache, lakini kuwepo kwa kiwanda hiki tumeshuhudia na kuanza kuhifadhi dhahabu kwa nchi yetu, tumeshuhudia nchi mbalimbali zikija kuja kujifunza Tanzania tumewezaje. Lakini ni kwa sababu ya utashi wa viongozi wetu, maono makubwa walionayo mbele na utayari wa kuona madini haya yana mwisho na sisi tunakuwa na hifadhi. Hata kizazi kijacho kitakuja kusema ah, kumbe dhahabu ilitoka Tanzania, unaona imeandikwa. Kwa hiyo ni maono makubwa sana, tunawapongeza sana viongozi wetu, na sisi tunaendelea kusema Dodoma fahari ya Watanzania, wana Dodoma kachipeni madini ikiwemo dhahabu. Tumeona hii ni fursa, tumetembelea hapa, lakini tunafahamu kuwa viko viwanda ambavyo vinachenjua kopa au shaba maeneo mbalimbali. Kwa hiyo ziko fursa nyingi, tuendelee kutumia fursa ambayo Mwenyezi Mungu ametupa katika ardhi yetu.
Katibu Tawala Mkoa wa Dodoma Daktari Khatibu Kazungu alifunga kongamano la kisayansi na mkutano mkuu wa siku tatu wa chama cha wataalamu wa radiografia, yaani Tanzania Association for Radiographers TARA, lililofanyika jijini Dodoma Novemba 29, 2025, lililoanza Novemba 27 hadi 29. Dkt. Khatibu alitoa maelekezo kwa wataalam kutumia vyema elimu walioipata kwenye kongamano na mkutano huo kupitia mada mbalimbali ili iweze kuleta tija katika utendaji wao wa kazi siku hadi siku.
Lakini serikali pia imenunua digital X-ray 469, CT scan 32, mashine 13 za MRI katika hospitali za umma. Kuna mashine ya PET CT katika taasisi ya saratani ya Ocean Road, na mashine hii, ndugu washiriki, inatumika kufanya uchunguzi wa awali wa saratani na mgonjwa kupata matibabu haraka haraka iwezekanavyo. Ndugu washiriki, uwekezaji huu unapelekea mahitaji ya wataalamu kukutana kwa ajili ya kubadilishana uzoefu na kujengeana uwezo. Niwapongeze sana wanataaluma wote na waaliko wengine mliohudhuria katika kongamano hili. Mmefanya maamuzi sahihi, mmefanya maamuzi sahihi kukutana ili kujadili, kujifunza na kuboresha ufahamu wenu katika utendaji wa kazi kupitia mada mbalimbali zilizowasilishwa kwa siku tatu mlizokaa hapa Dodoma. Elimu mliyoipata, ndugu washiriki, mkaitumie kuboresha utendaji wenu wa kazi wa kila siku hadi siku. Ndugu washiriki, mmevutiwa sana ujumbe wenu mwaka huu usema wezesha mhudumu wa afya kupitia vipimo bora. Kupona kwa mgonjwa kunategemea sana ubora wa vipimo ambavyo vitafanywa na mtaalamu wa afya kwa usalama na kwa ubora wa hali ya juu. Na wasihi sana wanachama TARA na wataalamu wote kwanza kuhakikisha mnafuata miongozo, lakini pia sheria katika kutimiza majukumu yenu ili kupata ubora wa huduma za afya ambazo ndio lengo kuu la serikali ambayo imekuwa ikifanya uwekezaji mkubwa katika sekta hii muhimu. Ndugu washiriki, tuendelee kushirikiana kwa pamoja, tuendelee kushirikiana pamoja ili kuboresha huduma. Tuunge mkono juhudi kubwa za Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika kuboresha huduma za afya.
Mkuu wa Mkoa wa Dodoma Mheshimiwa Rosemary Senyamule kwa nyakati tofauti mnamo Disemba 2, 2025 alikutana na kuzungumza na makundi ya kijamii yanayopatikana mkoani mwake ikiwemo kundi la viongozi wa serikali za wanafunzi wa vyuo vikuu na vya kati sambamba na lile la maafisa usafirishaji wa pikipiki maarufu kama bodaboda. Lengo la vikao hivyo ni kusisitiza suala la utunzaji wa amani ya taifa hususan katika mkoa wa Dodoma ambao ndio sura ya nchi ya Tanzania.
Ukweli ambao hatuwezi kuzuia kuwa katika kundi hilo la watu 80,000 na zaidi hautakosa hizo chumvi za mchanganyiko, hautakosa kwa sababu mmetoka maeneo tofauti na background tofauti, na hatujui hata kati yenu kuna wengine walishiriki labda huko kwenye mikoa yao kwenye hao yaliyotokea, hatujui. Lakini sasa hivi imekuja kuunganishwa wote, sasa tumeunganishwa, tuko UDOM, tuko Mipango, tuko St. John's, tuko chuo cha habari, tuko Hombolo na vitu vingine. Kwa sisi ni matamanio yetu sana kwa mkoa, kuja kwenu iwe ni baraka kwenu, lakini ni baraka kwa mkoa wetu wa Dodoma. Na ili kuwa ni baraka, ni lazima tusijiingize kwenye hayo mambo ambayo tunafikiri yanakuwa na athari hasi kwenye maisha yenu, lakini pia kwa serikali yetu. Chuki. Mimi natamani sisi tuamue kuwa tuna haraka na maendeleo. Na mimi najua maendeleo yanakuja wakati fulani kwa pamoja, lakini wakati fulani yanakuja kwa mtu mmoja mmoja aliyeamua. Mimi natamani nyie muamue kwa sisi tunataka maendeleo, tuongelee mambo ambayo yanatujenga. Na hicho mnaweza mkaamua, kijiwe kimoja kinaweza kikaamua kwa sisi vijiwe vingine tunafanya, lakini sisi hatuna huo muda. Sisi hapa wilaya fulani wanafanya, lakini sisi hatuna muda. Wakashangaa tu, kwa sababu ndivyo dunia inavyoendelea. Mimi nasikia wenzetu huko walioendelea hao, ukisikia anakwambia China kijiji tu kimekaa kijiji kimoja kimesema sisi hivi huko Afrika huko nasikia kuna socks zinaitwa pundamilia. Si nyote mnazijua? Ndio mmevaa sana huko mkiwa mnasoma. Pundamilia ndio sare ya shule. Lakini pundamilia kulikuwa na kijiji kimoja tu kinatengeneza kule China. Kimesema sisi tunataka tuwe na tuuze socks duniani. Kwa hiyo wamefuatilia hivi kuna sare inaitwa pundamilia. Sisi tutakuwa tunatengeneza, kila nyumba imepewa ujuzi, utaalamu wa kutengeneza zile socks. Sisi tunafurahi tu ati jamani sare ya shule ni pundamilia, kumbe tunafurahia kupata hela za pundamilia. Kwa hiyo tukaamua kitu kimoja tu tukatoka nacho. Tukahangaika nacho, na hilo linawezekana, linataka tu watu wenye utayari na utashi wa kuamua kufanya mambo sahihi.
Programu ya Shule Bora kwa kushirikiana na serikali imeendesha mafunzo ya siku 3 kwa walimu wa somo la Kiingereza kwa shule za msingi yanayolenga kuboresha ufundishaji na ujifunzaji wa somo hilo ili kuinua ufaulu hususan katika kipindi hiki cha utekelezaji wa mtaala mpya wa masomo ulioanza Januari 13, 2025. Mratibu wa programu hiyo katika mkoa wa Dodoma, Mwalimu Jane Mangowi, alitembelea mafunzo hayo katika shule ya msingi Mtemi Mazengo jijini Dodoma Disemba mosi 2025 na kupata fursa ya kuzungumza na walimu hao.
Yebo, tunawachanganya wote. Hawa wako katika makundi 13. Nafikiri watawapitisha hawa. Kwa hiyo wale tunasema ni wanafunzi ambao wanahitaji kusaidiwa kwa karibu. Kwa hiyo mradi umeona kuna umuhimu wa kuhakikisha wale wanafunzi wanapata mzunguko wa elimu na wanamaliza kama wanafunzi wengine. Lakini kipengele kingine wanachokiangalia, wanaangalia kuimarisha mifumo. Kwa hiyo ndio maana unaona hata Mwalimu Happiness hapa amesema mtapitishwa kwenye mambo ya tehama. Sasa hivi ulimwengu ni wa kitehama, si ndio? Na mambo mengi lazima yanaenda kidijitali. Kwa hiyo baada ya kupitishwa pale, basi tunaona inakuwa nyepesi hata wewe kutafuta material za kufundisha, sio ile kusubiri oh, sina vitabu vya kufundishia na vitu vya namna hiyo, si ndio? Lakini pia umejikita kwenye kutusaidia kumalizia maboma ya madarasa pamoja na ofisi za walimu. Lakini cha msingi, na ndio maana mmechukuliwa kila shule mwalimu mmoja, tunatakiwa tuhakikishe watoto wetu wanaweza kuongea lugha ya Kiingereza, si ndio? Na ndio maana mmeletwa nyie ambao mnafundisha madarasa ya chini ili tuweze kuwaandaa wale watoto waweze Kuzungumza lugha ya Kiingereza. Kama mnavyojua, mtaala huu umebadilishwa, sasa umekuwa ni mtaala mpya wa 2023. Na kwa kupitia hii program, ule mtaala tuliweza kuwezeshwa kwa mara ya kwanza. Walimu waliweza kuwezeshwa jinsi ya kutumia huu mtaala ambao utaishia 2027, kwa maana ya wanafunzi wataishia darasa la 6. Kwa hiyo mtaona mwaka kesho kutwa tutakuwa na candidates wa aina mbili. Kuna watakaokuwa wana phase out kwa ile miaka 7, lakini kuna watakaokuwa sasa wanaanza kumaliza shule kwa kuishia darasa la 6. Tuko pamoja? Kwa maana hiyo, ulivyochukuliwa hapa, wewe ni kama balozi. Sisi tuna imani kwamba utakachojifunza hapa chote, utakachojifunza hapa, cha kwanza ukifika shuleni lazima uwasilishe kwa mkuu wa shule, si ndio? Na utamuomba atenge muda, kama ni muda wa chai, kama ni muda wa chakula, kama ni baada ya masomo, ili uweze kuwapitisha walimu wote kwa utakachofundishwa hapa kwa siku ngapi? Siku 3. Tunaelewana? Na baada ya mafunzo haya tuna imani Dodoma Jiji itakuwa inaongoza.
Mpenzi mtazamaji, na hapa ndio tunatamatisha matukio yetu kwa juma hili. Lakini kabla sijakuacha, tupate tena muhtasari wa tuliokuwa nayo. Mkuu wa mkoa wa Dodoma akutana na viongozi wa madhehebu mbalimbali ya dini kuliombea taifa. Uwepo wa kiwanda cha kuchenjua madini jijini Dodoma watajwa kuwa chachu ya kuongeza fursa kwa wachimbaji. Na katibu tawala mkoa wa Dodoma afunga kongamano na mkutano wa chama cha wataalamu wa radiolojia jijini Dodoma. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kuandaa matukio haya, mimi ni Helen Minja. Hadi wakati mwingine.